Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady.
Mm.
Hapa ameweza kuposti hapa video ambayo jana tuweza kukuletea ambayo ilikuwa inamuonesha Zari the Boss Lady bwana akiwa huko nchini Kenya akishoot ile show ambayo itaenda kuruka ya inaitwa The Real Housewives of Johannesburg.
Mm. Yeah. Okay.
The Real Housewives of Johannesburg. Nadhani jana tumekuletea story yote kwa na leo tarehe 21
Yeah, ni kwamba leo ndo mwisho eh? 21 leo. Kwa hiyo leo ndo itakuwa ndo siku ya mwisho wanaondoka kwa hiyo toka tarehe 17.
wanachapa mwendo. Okay. Toka tarehe 17 so walikuwa huko Kenya.
Mm. Yep.
Sasa Juma Lokole bwana amepost alafu nakuja na kusema kwamba sisi tuko Kenya tuna shoot movie ya The Real Housewives of Johannesburg. Zari first woman East Africa kupata hiyo role hapo, kwamba kupata hiyo role upo hapo. Anasema na juzi tu kavishwa pete, sema alinikimbia Mbeya, ila ningekuwepo kwenye tukio zima.
Da, alimkimbia.
Alimkimbia, sasa alienda South Africa.
Alienda South Africa.
Sasa anasema kwamba alivishwa pete lakini alinikimbia.
Au kwa maana kamshavishwa pete.
Juma Liongo hata au kweli alivishwa, huwezi kujua.
Na unajua niliona tena ile siku ile wasema kwamba namshavishwa pete si nini, nikasema wakaanza kusema, tukaanza kusema kwamba tuliongea tu, kuna comment ilionekana kwamba kavishwa pete, alafu tukaanza kusema hivi Zari kweli avisha pete asionyeshe onyeshe mtandaoni.
Timu yake ameshavishwa pete.
Kwa huenda kweli alishavishwa pete.
Huenda.
Kimya kimya ile za kishikaji tu hahitaji nini.
Lakini Juma Lokole anasema kwamba alikimbiwa bwana na Zari.
Kwa hiyo alimfuata kwa sababu naye alikuwa kule kule Johannesburg,
Alikuwa kule. Alikuwa Johannesburg.
alikuwa kule kule naye, kwa maana yake kwa ni huenda tu ni kuzunguka tu mtaa wa pili hivi na mkutano na Zari the Boss Lady. Kwa maana yake alimkimbia kwa moto kali sana.
Sasa Juma Lokole baada ya kuja kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Kenya sio kama Tanzania, hatumpi attention hata kidogo. Yuko peke yake peke yake.
Hasa kule nani sasa wamuongelee tena Zari the Boss Lady katika engo ipi Kenya? Kwa sababu hapa Tanzania ni
Ni kwa sababu ya mezana Mondi.
na Mondi. Sasa kwa ngoma amezata na Otile Brown angekuwa mnamuongelea.
Yeah.
Kaja kwa Otile Brown, kaja kwa Masauti, kaja kwa nani? Kwa mngekuwa mnaangalia sasa sasa akienda kule anaenda katika issue gani?
Engo kweli eti.
Huku kidogo na ubalozi pia, sio msanii.
Sio msanii, sio mwigizaji.
Kwa hapa hana issue ya kumshobokea kama akija Bongo. Huku Bongo anaweza kaja akaenda kwenye mambo yake ya ubalozi, wapi kule, akaja kwa Mondi. Kwa ndo maana unajikuta na unajua kitu ambacho kiko kwa Mondi kilivyo na vibe la kutosha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo amekwambia amekuja Kenya kuijia attention yako, kakojoe ulale.
Ndo na hasira asubuhi asubuhi Jumapili.
Huyu hapa akasema kwamba kwani lazima umshobokee, mind your own business bwana. Kwa sababu kwamba lakini bado anawafunika tu hata kama msipompa attention.
Bado ni wa moto. Okay.
Kwa sababu kwamba anafunika nani? Mwambie kamfunika kwamba anamfunika nani? Mwapenda kumfurahisha, kwamba mwapenda kumfurahisha. Anasema kwamba huko kwenu Tanzania sio kama huko kwetu. Akishuka Jomo Kenyatta hatuna hata habari naye kabisa.
Lazima usio na habari naye kwa sababu unajua hahusiki, yani hahusiki kwa lolote. Lakini huku
Kwamba eti kamfunika nani? Mnapenda kumpa bichwa. Anasema kwamba huko kwenu Tanzania sio kama huko kwetu. Akishuka pale Jomo Kenyatta watu wako busy, kila mmoja na habari yake.
watu wako busy. Lakini sasa kwa mfano angekuwa anaishi pale Kenya, lazima waandishi wa habari wanamfuata. Vipi Tanasha, vipi Zari bana, tunasikia bana mkuja kwa Revenge, mkuja Kenya issue gani tena? Lakini kwa sababu wasema ana issue gani, labda akaja kutembea tu zake.
Huyu hapa anasema kwamba habari mnayo fanya tena. Kwamba hakuna watu mnaopenda umbea kama nyie, japo huwa sifuatilii maisha yake. Kwamba huyu pia afuatiliaji maisha ya Zari, lakini anasema kwamba hakuna watu wanaopenda umbea kama ke.
Wana ya Zari the Boss Lady kama Kenya. Okay.
Huyo mwingine anasema kwamba nyie wa Kenya bwana, mlivyo na roho mbaya wenyewe wenyewe, hata ampendi wasanii wenu. Attention ije iwe kwa Zari, wasanii wenu tu wanalia, amuwapi support. Ni ukabila umewajaa. Ndio maana wa Kenya wasanii wenu hata waendelee. Jamani, hizo ni comment tu za watu, mimi naleta kama zilivyo.
Watu wanaandika mazito. Huwa wanachambana sana, wanasema wao Eric Omondi, mwana tu unasupport nyimbo za kina Mondi, unaisikiza tu nyimbo za kina Diamond, lakini huku za Kenya tujai kuona unacheza, inakuwa sio ushikaji, maana yake upromote muziki wetu wa Kenya.
Wana maindigi.
Haya, walimind na akasema Eric Omondi akasema kwamba soon nitaanza kushare nyimbo za Kenya sasa, maana lawama zinakuwa yani zile sio chake alikuwa anarudia remix za kina Mondi tu mara Alikiba, yeah.
Alikuwa shehi. Remix hapo lama je.
Kwa sababu maana yake ana promote ngoma zaidi za Bongo kuliko za kwao Kenya.
Huyu mwingine anasema kwamba ingekuwa amevisit Tanzania, Instagram nzima ingekuwa tu Zari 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 Zari. Na sisi huku kavisit lakini hakuna hata hiyo time. Anasema kwamba hata vile Chris Brown alikaa Mkenya, angepata Mkenya na mikrofoni, kwamba ungepata Mkenya na mikrofoni eti anamhoji, lakini Tanzania wa hiyo siku Instagram nzima ingekuwa tu ni Chris Brown. Umemwelewa huyo kwamba hata kipindi kile ambapo amekuja Chris Brown hakuna mikrofoni yoyote ambayo ilimfuata Chris Brown na kuanza kumhoji.
Walianzia wapi? Kipindi kile amekuja Breeze. Afu ile alikuja kwa muda. Alikuja na alishuka akiingia mzigoni.
Kuna mdada alienda kupigania picha.
Alikuwa anataka kupiga picha, alimsukuma yule mdada akakaa pembeni, simu ikawa imeanguka. Alimpush kidogo kama simu ikawa ameshika vibaya kama imeanguka. Ni watu hawakumind, jamaa star umshobokee. Kwa hiyo jamaa alikuja kwa muda akaperform na akamaliza, akapanda jukwani, akapanda pipa akaondoka.
Huyo mwingine anasema kwamba huyo ataweza shindana naye kwamba huyo ataweza kushindana naye mwenzangu, acha tupambane tu na mende wetu na panya.
Nani tena?
Eti kwamba watu hawawezi wakashindana na Zari, wacha tu tuendelee kuendelea na mende na panya wetu.
Kwa acha tupambane na mende na panya zetu.
Huyu mwingine anasema kwamba atazidi kuendelea mpigia damu, kwamba mpigia domo, kwamba atazidi kuendelea mpigia domo, mtazidi kwamba atazidi kuendelea mkipiga domo kaya tu. Big up boss lady. Kenyans we love you so much.
Au hata Wakenya walikuwa hawajui kama hata yupo pale nyumbani.
Wenda.
Alifika tu yeye siku amesema kwamba ameposti kwamba yupo Kenya, hawakujua ameenda sehemu gani. Lakini kama angekuwa anajua kwamba wanajua kwa Zari kaenda sehemu fulani, huenda pia wangemshadadia.
So huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady atazidi tu kuendelea huku watu wanapiga domo kaya.
Napiga domo kaya.
Bo, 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 bo.
Wanabwabwaja.
Mwingine kwamba sipati picha ya The Real Housewives of Dar es Salaam itakuwaje? Natamani sana itokee huku kwetu. Kwanza kwamba nilikuwa natamani aingie kwenye hii show, mwisho wa siku Mungu amejibu maombi yangu.
Wataalamu walikuwa wanafuatilia hizo show. Wasema hapa huyu hapa akiwepo mwanamke kama Zari the Boss Lady itapendeza sana, na kweli amekuwepo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.